Refresh.
Haya sasa, story moja wapo ambayo wengi sana tulikuwa tunataka tufahamu ni kuhusiana na baba mtoto wa Amber Lulu. Of course, I'm pretty much sure wengi tulitaka tusikie kutoka kwa baba mtoto, not Amber Lulu. Of course tumesikia mengi akikana nini, asimweke wazi baba mtoto wake. Vingi tumeviona akizungumza na waandishi wa habari. Sasa sisi tunataka tusikie straight up kutoka kwa baba mtoto wa Amber Lulu ambaye ni Amber Boshen. Hatimaye tulimpata kwenye Refresh na kuweza kupiga naye story juu ya ujauzito wa Amber Lulu, pamoja na kwamba Amber amekuwa akificha baba mtoto wake, lakini of course sisi kama Refresh, tulitaka tufahamu zaidi na tusikie straight up kutoka kwa baba mtoto wa Amber Lulu ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na ujauzito wa Amber Lulu. Sisi ni story ambazo tumezisikia, is it true, ni mtoto wake, mahusiano yao yako vipi na vingi kama hivyo.
Da, mi bwana, sikiza nikwambie mwanangu. Ujue mi hapa unachoamini mi hiyo bless tu ya mtoto ya mi na hiyo naiona kubwa sana. Hivyo vitu vingine ujue mi sitaki sana kuvioji sana, lakini mi swala la mtoto hilo ndo naliona kubwa. Alafu pia yani nataka siwezi kuongea vitu vingi sana, nitaongea siku ambapo nimemshika ule mtoto kwenye mikono hivi, ndo nitaongea na nitaapplaud mimi kama Amber Boshen, au sio bwana? Nitaapplaud siku nimemshika kwenye mikono yangu, namwangalia, namuonyesha mdogo wangu, namuonyesha familia yangu, nawaonyesha wanamwangalia, au sio? Hiyo ndo nitaapplaud zaidi, lakini sasa hivi siwezi kuapplaud sana maniga. So unajua unaweza unajua ukaapplaud, au sio bwana, kutoka na tumboni mule maniga, kile kiumbe kilichokuwepo mama mtu ndo anajua kile kiumbe cha nani. Anaweza katokea mzungu, alafu kesho midi nakwambiaje, kwa mfano mwanangu Boshen, unakumbuka Boshen ushaniambia mtoto mzee, mtoto wangu nini? Sasa mbona wewe niga alafu mtoto mzungu? Mimi nakujibu nini kwenye interview yako tena?
Ah, hii noma sana. Lakini inaonyesha kama mzee wangu uko mguu ndani mguu nje. Kwa nini umekuwa na hiyo hali?
Ujue kutokana nini? Ujue miruzi ni mingi bro. Miruzi, si unajua ile pe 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 pe, miruzi inakuaga mingi. Wewe mwenyewe miruzi unaisikia. Sasa hiyo miruzi ujue sasa unaikwepaje? Miruzi mara Nyonzo bin Vule, mara sijui Nyonzo bin Vule, mara sijui Nyonzo bin Vule. Sasa mimi mwanangu, mimi nikwambie kitu gani? Mimi ninachoweza kukwambia wewe kweli ile ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi siku ya 40, yani siku ya 40 ya mtoto, hiyo ndo ukinioji hiyo siku nitakupa, yani nitafunguka kila kitu hiyo siku ukija kunifanyia mahojiano kwenye 40.
Pamoja na kwamba Amber Boshen wewe ndo baba mtoto wa Amber Lulu ambaye of course ameshajifungua by now as we speaking, kuna wababa wengi sana walitajwa kwenye huu ujauzito, ikiwemo Uchebe, Majani, P-Funk Majani, Prezzo, of course sio sana lakini tunafahamu walikuwa na mahusiano, so wengi walihisi labda inaweza ikawa. Wewe kama baba mtoto ulikuwa ukikaa na kuona watu wakizungumza vitu kama hivi, ilikuwa inakuweka wewe katika situation gani?
Yaani mimi naona kikubwa ndo hicho wanangu. Hata mimi mashabiki zangu, unajua mimi pia mimi na mashabiki wangu, sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nisingependa kuwaangusha kwa kuongea kitu ambacho baadaye kitakuwa fedhea kwangu, au sio bwana? Mimi ninachoamini kweli yule mtoto wa kike tulikutana kimwili kweli, au sio bwana? Kwa hiyo sasa mimi ninachoamini, yani kikubwa ndo hicho ninachong'ang'ania kukwambia. Yaani mimi siku ya 40 ya yule mtoto,
Wewe unasikia nini?
yani mimi ninachosikia kuwa, yani sometimes unajua mimi napita pita sehemu nyingi, watu wengi wana bro, Boshen bwana, inasikia ile mimba yako nini nini nini. Wengine we nini bwana brother meni, mimba sio yako wala nini. We nini brother meni, mimba ya mzungu. We brother meni nini, mimba ya fundi gereji sijui we nini, we tulia we sijui nini BOB hao wanao, we tulia na BOB wanao nini nini. Ila ukweli utajulikana tu bro. Ujue sisi maniga damu zetu kali. Mimi nachokwambia hii nayo usiifute hii. Damu zetu sisi kali. Ukweli utajulikana. Alafu ujue ili lile unalijua lile la namna gani la kutoka maisha mabovu. La dona lile unajua aliogopi. La dona si unajua blood. Sasa wewe utaniambia mimi kuwa sijui Nyonzo, kuwa Binivule, sijui nani, wewe utaniambia.
Pengine sasa labda kama Mtoto akaja akazaliwa, akawa unamuona kabisa yuko kwenye umini wako, ubini wako, afanani kabisa na wewe, na wewe umeshiriki katika kuilea au kuitunza ujauzito wa baby mama. Mahusiano yako ataishia hapo au utaendelea kulea hata kama mtoto atakuwa sio rangi yako, sio mtoto wako?
Ujue kikubwa anachokwambia hata sisi wenyewe unaona kama mimi bro wangu Nyandu Tozi, au sio? Sisi wenyewe unajua hatujalelewa kwenye mikono ya baba wala nini. Na sisi wenyewe tulikuwa sometimes tunalelewa kwa mababa wengine ambao yani sometimes bi mkubwa bwana, si unajua kama mama yani, si unajua lazima awe na mtu ambaye wa kumfuta jasho mwenzio, wenyewe wanasema, au sio? Kwa hiyo mimi nachoamini hata ikiwa sijui bwana Boshen huu mzigo sio wako, sijui mtoto katoka mzungu, zile bless tu maniga, si wenyewe tumelelewa na watu ambao sio baba zetu yani sometime, au sio? Wewe unaionaje?
Kizazi sana.
Maniga, kutokana mimi mwenyewe mwanangu, mimi nishalelewa na watu ambao sio baba yangu, mtu ambaye sio baba yangu kanilea big time, shule nini, msosi nini, yani kila fulu, yani kila mahitaji yote, alafu sio baba yangu wala nini. Kwa hiyo yani hataki kitokea hicho, yani inakuwa kama hivyo hivyo tu.
Ila baby mama yeye anasema kwako miruzi ndo kama inakutoa kwenye reli, sio?
Of course baby mama anaambia bwana ndo hivyo, si unajua kila kitu bwana. Kwa hiyo sasa, lakini sasa inachokuja changamoto ni nyingi, au sio bwana? Alafu watoto wa kike wana mambo mengi bro. Japokuwa siwezi jua yeye kwa ana benefit gani, au sio bwana? Lakini changamoto ni nyingi na miruzi ni mingi.
Nimekunywa mpaka kule, nimekunywa mpaka kule, shooting up.
Lakini we believe kwamba ukiwa kama baba mtoto, maana yake basi umekuwa na Amber Lulu all this time katika kipindi chote hiki mjamzito mpaka leo hii kajifungua. Lakini hapa katikati story ambazo tulikuwa tunazisikia ni kwamba familia ya P-Funk Majani, especially mama wa watoto wake, alikuwa akimpa vitisho Amber Lulu kutokana na rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Amber Lulu ana ujauzito wa P-Funk Majani. So wewe kama mtu wa karibu na Amber Lulu, baby daddy wake, sasa wewe kama baba mtoto una nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hizi maneno ambayo yanaendelea? Is it true or not? Au uliplay part gani?
Sasa unajua mi bro wangu sijui nikwambie. Mi ni bro kabisa. Sasa sijui hata niongee kitu gani kwenye upande huo. Yaani kikubwa mimi nachoamini ukweli utajulikana tu soon tu blood. Mi bro wangu kabisa, blood kabisa, na amenilea tangia niko mdogo na Nyandu nini. Si unajua sasa ukweli utajulikana tu, siwezi kuongea kitu kibaya kuhusu bro. Au sio bwana? Japokuwa alikuwa na date na yule binti nini. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye kudate, ukawa labda kuna vitu mmeenda tofauti, akaanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo sasa haitakiwi iwe fujo. Si umeelewa? Wewe unatakiwa utumie taratibu za kujua imekuwaje. Si umeelewa bro? Mimi hapo bwana sina neno bwana kuhusu bro. Bro, lakini hizi vitu mimi navisikia ila sina neno kuhusu yeye. Mimi nachoamini ukweli utajulikana tu soon.
Sema na wewe nawe kaka amekulea na ukaja kaminya.
Bale, hapo bwana, hapo unanipambanisha tena. Hapo je, nini nikwambie? Mimi kipindi ujue kutoka na mimi kwa sipo, mwenyewe unajua mimi niko wapi. Sasa mimi ule Sister Du jue nimedate naye sijui, yani hadi ile ujauzito yani nilivyotoka maisha mabovu tu. Kama sijui kuna vitu vilitokea nikakutana na yeye, yani si unajua nikakutana naye. Si unajua sometimes unaweza tukawa tupo studio nini, tunakesha nini studio sometimes unajua zile. Kwa sasa ndo zikatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kipindi hicho ameshaachana na bro.
Sasa yani maana yake kuwa hadi nakwambia mimi nilikuwa sipo, sijui kuwa yani alikuwa na uhusiano naye kutoka mimi nilivyotoka sikumuuliza wewe una uhusiano na nani. Mimi sijamuuliza kwa eti wewe una uhusiano na nani sasa hivi.
Wewe kavesha tu.
Mimi tuvovesha tumevesha, baada ya kuvesha si unajua kwenye kuvesha ukishavesha ujue si unakopo ile mineso nini.
Kwa ile mineso sasa bro ndo kama sorry lakini bro. Sorry sana bro. Mimi nilikuwa sijui, hiyo imetokea tu.
Yaani sorry unamwomba nani sasa? Mimi bro nani?
Si bro. Bro.
Sorry
Bro, so bro.
bro gani?
Afu unachonganisha ujue.
Funguka taja. We.
Bro, namuomba bro. Sorry bro kama umenichukulia tofauti, but changamoto tu za kawaida. Yeah, man. 2 plus 2 that's 4. Ila me plus you sijawahi ona before. Nah, 2 plus 2 that's 4. Ila me plus you sijawahi ona before. Nah, mepata tabu sana sana.
It is what it is. I'm so glad and so happy to be back on your screens. Hakikisha haukosi kutazama Refresh kila Jumatatu hadi Ijumaa 12 kamili on Wasafi TV. This is Aaliyah. Mega shout outs to my team. CB being the main producer, bila kusahau Dua Santana pamoja na our main cameraman Awabi, bila kusahau main refresh editor Amos. Shukran sana, tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. This is Aaliyah and we back like we never left.
Refresh.